Ndugu yako, hebu mfurahie ndugu yako, ujue kuzimu kuta zinaanguka, watu wawili watatu wakifurahiana mbele za Bwana.
Nifurahie mimi. Wewe kamsa.
Amani tusalimiane, Bwana asifiwe. Mkono wa upendo tusalimiane, Bwana asifiwe. Mkono wa furaha tusalimiane, Bwana asifiwe. Mkono wa amani tusalimiane, Bwana asifiwe. Haleluya, Bwana asifiwe. Haleluya, Bwana asifiwe. Iwe Bwana asifiwe. Haleluya, Bwana asifiwe. Kanisa, Bwana asifiwe. Iwe Bwana asifiwe. Kanisa, Bwana asifiwe. Iwe Bwana asifiwe. Haleluya, Bwana asifiwe. Watu wote Bwana asifiwe. Iwe Bwana asifiwe. Kanisa, Bwana asifiwe. Baba Bwana asifiwe. Baba Bwana asifiwe. Watoto Bwana asifiwe. Iwe Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Haleluya, Bwana asifiwe. Haleluya, Bwana asifiwe. Haleluya, Bwana asifiwe. Amen, haleluya. Mpe Yesu makofi mengi na vigelegele. Haleluya, haleluya. Baba Mungu mtakatifu uishiye milele, katika jina la Yesu, asante kwa muda huu ambao ni muda wako peke yako Jehova Nisi. Wewe ni Mungu tupendaye, Mungu unayetuwazia mema, nasi tunanyamaza mbele zako e Mungu kukusikiliza wewe. Tunaamini ya kwamba Bwana unacho chakula toka mbinguni kwa ajili yetu, nasi Bwana tuko tayari kukipokea. Nijalie neema mtumwa wako niweze kufikisha ujumbe wako sawasawa na makusudi yako katika jina la Yesu. Mtu mmoja na aseme amen. Jina la Bwana libarikiwe. Basi tulia, sikilize Bwana anakuambia nini siku hii ya leo. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Haleluya. Kama unaandika, andika, usiogope wala usifadhaike. Vita si vyako, vita ni vya Bwana. Usiogope wala usifadhaike, vita si vyako, vita ni vya Bwana. Haleluya. Haleluya. Lazima tukumbuke kwamba sisi ni watoto wa Mungu. Lazima tuamini ya kwamba sisi sio wale wa kabla hatujampa Yesu maisha yetu. Neno la Mungu linasema hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Ya kale yamepita. Mtu akiwa ndani ya Kristo ya kale yamepita. Bwana Yesu asifiwe. Ulikuwa ukipigana vita kwa akili zako, kwa nguvu zako, lakini sasa Bwana anakuambia hivyo vita sio vyako, hivyo vita ni vyangu. Bwana Yesu asifiwe. Unapompa Yesu maisha yako, unapompa Yesu, unapomkaribisha Yesu katika maisha yako, basi ujue ya kwamba umemkaribisha pamoja na shetani. Kwa nini? Shetani, Biblia inasema ni adui mkuu wa nani? Wa Mungu. Shetani ni adui mkuu wa Mungu. Kwa hiyo shetani hayuko mbali na Mungu kuhakikisha kwamba anampinga, anapingana naye, anafanya kila aina ya upinzani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Yesu akiingia kwako, shetani naye yuko hapo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo vita yoyote inayotokea katika maisha yako, hivyo vita hauvipigi wewe, hivyo vita anavipiga Yesu pamoja na nani? Na shetani. Lakini kwa sababu Yesu au Mungu ni roho na shetani ni roho, hatuwaona wanavyopigana, Wanakuwa wametenga vita katika uwanja wa vita. Bwana Yesu asifiwe. Sasa uwanja ule wa vita ni wewe uliyempa Yesu maisha yako. Uwanja wa vita ni mimi. Yaani unapoona vita yoyote imeibuka katika maisha yako, changamoto yoyote, basi ujue hapo ni Yesu anapigana pamoja na shetani. Sasa ukijua ya kwamba vita sio vyako, unanisikia vizuri?
Amen.
Ukijua ya kwamba vita sio vyako, wewe kazi yako ni kumwambia Yesu, ninakushukuru kwa sababu najua hata hili litapita. Lakini namba mbili, lazima ujue ya kwamba hakuna vita aliyoifanya shetani pamoja na Yesu alafu Yesu akashindwa. Hicho ni kitu ambacho unatakiwa ukifahamu na usije hata mara moja ukasahau. Siku utakayosahau ukafikiri kwamba Yesu anashindwaga, ndo chanzo cha wewe kufika mahali ukashindwa kustahimili changamoto iliyokukuta katika maisha yako. Utakata tamaa, utarudi nyuma. Lakini ukijua ya kwamba siku zote Yesu ni wa kushinda, basi wewe utasubiri. Anasema usiogope. Hivi vita, yani hizi changamoto ulizonazo ni za kitambo tu. Bwana Yesu apewe sifa. Ni za kitambo tu. Hata yeye mwenyewe alisema hivi, duniani mnayo dhiki, lakini jipeni moyo. Kwa nini? Kwa sababu mimi nimeushinda nini? Ulimwengu. Kwa hiyo vita vyote katika ulimwengu huu, changamoto zote katika ulimwengu huu, kila kitu ambacho kinasimama kinyume na wewe katika ulimwengu huu, kumbuka ya kwamba Yesu alishajua na Yesu yupo pamoja na wewe. Kama uamini kwamba Yesu anakaa ndani yako, ni kwa sababu tu kuna kitu kinakuhukumu. Kama wewe maisha yako sio mazuri, kama wewe maisha yako ni machafu, kama maisha yako sio masafi, automatically Yesu hawezi kukaa mahali ambapo ni pachafu, kwa sababu yeye ni mtakatifu na anafanya kazi pamoja na watakatifu. Kwa hiyo anaposema kwamba ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo lolote, mimi nitalitenda. Ni ukweli, ni hakika. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tusome Samueli wa kwanza sura ile ya 17 mstari wa 47. Samueli wa kwanza 17 na mstari ule wa 47.
Neno la Mungu linasema, nao jamii ya watu wote pia wajue ya kwamba Bwana haokoi kwa upanga wala kwa mkuki, maana vita ni vya Bwana, naye atawatia ninyi mikononi mwetu. Ikawa yes.
Hapo hapo. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Samueli hii ya kwanza sura ya 17 mstari wa 47, Biblia inasema nao jamii ya watu wote pia wajue kwamba Bwana haokoi kwa upanga, Bwana haokoi kwa mkuki, wala Bwana haokoi kwa vita yoyote ya kimwili. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Vita vya Bwana anavipiga atakavyo yeye. Ndio maana nikasema hivi, Bwana anasema vita ni vyangu. Sasa anapopigana vita utamuonaje? Wewe mwenyewe ile changamoto unayopitia, na unajihakikishia kwamba wewe ni mtoto wa Mungu, sasa na ahadi za Mungu, kwamba vita hivyo unavyoviona, changamoto hiyo unayoiona ni vita baina ya Mungu pamoja na shetani, na wewe ni uwanja wa mapambano. Lakini yeye anakuambia vita vyake sio kwa jinsi ya mwili, kwamba utaona amebeba rungu, amebeba mkuki, amebeba masilaha. Wewe utaona tu hizo changamoto zinaendelea, zinaendelea, lakini katika ulimwengu wa roho Bwana yuko kazini. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kitu unachotakiwa kufahamu, iko vita ya aina nyingi. Iko vita itokanayo na Mungu mwenyewe, iko vita iliyoruhusiwa na Mungu mwenyewe, iko vita ambayo inatokana na wewe mwenyewe kwa kutokuamini kwako. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana anapigana vita dhidi ya adui yako pale anapotaka kukuonea, wakati wewe unayo ahadi kutoka kwa Bwana kwamba usiogope wala usifadhaike, mimi Mungu ni pamoja na wewe. Anasema katika Kumbukumbu la Torati sura ile ya 31 mstari ule wa 8, ahadi ya Mungu inaongea pale. Jina la Bwana libarikiwe. Anasema naye Bwana yeye ndiye atakaye kutangulia, atakuwa pamoja nawe, hata kupungukia wala kukuacha. Usiogope wala usifadhaike. Bwana ndiye anayekutangulia. Bwana ndiye atakaye kupigania. Bwana ndiye atakayesimama kinyume na adui yako. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Unajua mimi nashangaa. Huyu Mungu ninamshangaa. Huyu Mungu namtukuza. Huyu Mungu nampenda mno. Bwana Yesu asifiwe. Na asiniambie mtu kunitoa mikononi mwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Asubuhi kama kawaida Jumapili nikasikia, yani wakati nikiendelea kufanya maandalizi, nikasikia kama sauti inaniambia leo usiende kanisani na gari. Bwana Yesu asifiwe. Yaani nikasikia kabisa sauti, usiende kanisani na gari. Nikaendelea na maandalizi yangu, nikamaliza. Sasa natoka, funguo ziko sebuleni, funguo za gari. Nikachukua kabisa funguo za gari. Nafika mlangoni nataka kutoka, sauti kaniambia rudisha hizo funguo. Bwana Yesu asifiwe. Nikaitii ile sauti, nikarudisha zile funguo. Nikaja kanisani, tumekaa hapa kipindi kile cha maombi cha saa 2. Tukaingia hapa kanisani. Maombi niliyosukumwa kuyaomba ilikuwa ni kwa ajili ya daraja lile. Yaani nikasikia kusukumwa kuombea lile daraja, kwamba kuna watu tayari katika ulimwengu wa roho wameshatega pale. Kwa sababu wanangu, ngoja niwaambie, tuna maadui wengi sana wanaotufuatilia sisi katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo walishatega pale, akija tu mtu akikatisha hapa apoteze ufahamu, mwelekeo, atumbukie huko mtoni, huko kwenye korongo. Bwana Yesu asifiwe. Nikajikuta nakemea roho ya ajali, nakemea, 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 lakini kukemea kwangu nalenga pale. Bwana Yesu asifiwe. Kamaliza maombi, nikaingia ofisini. Nimekaa ibada huko imeanza, nikajikuta tu kama najisikia kuchelewa kuja huku. Najisikia kuchelewa fulani hivi. Bwana Yesu asifiwe. Akaja mama yangu, Mama Chawala, na gari yake. Amembeba na mama. Amefika pale. Siku zote anapita pale. Bwana Yesu asifiwe. Ameingia pale. Sielewi kitu gani kimemfanya amekata stelingi kwa kiwango kikubwa. Manake mpaka ile tairi ya mbele inapanda kile kimsingi, bado hajasikia kama kuna hali fulani. Manake badala ya kuona kwamba hapa kuna kitu kinamzuia, yeye aliona kwamba labda gari ni nzito, aongeze mafuta. Ile gari, ile tairi ikapanda. Sasa kilichosaidia, baada ya kupanda tip, ikadondokea kwenye kifua, kwenye kifua cha gari pale kwenye nini wanaita gadi, ile gadi ya engine pale. Basi tairi ikawa inavyo, mimi nikasikia kule usiku. Nashuka pale nikakuta yani yale mazingira kama ingetokeaje sijui, kwa sababu uzuri wa ile gari ni kwamba ni front wheel, yani tairi za mbele ndio zinazovuta. Unanielewa? Yaani ile gari ingekuwa kwamba tairi za nyuma ndizo zinazosukuma pale, kingetokea kitu kingine. Maana ile gari, ile tairi ilipovuka sasa, Ikawa inaelea, manake inazunguka, haina namna ya kupulu. Moja ikishakaa juu, hiyo nyingine inakuwa haina uwezo wa kuendelea kuvuta nini? Kuvuta gari. Kwa hiyo ikawa hivi, hakuna kinachoendelea. Manake tairi za nyuma zingelikuwa zinasukumaga, yani zimeunganishwa na injini, ni kule kwenye korongo. Bwana Yesu asifiwe. Alafu wakati huo Mungu amenipa neno la kwamba msiogope, usiwafadhaike, vita sio vyenu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani nikakumbuka nikasema hivi, Mungu, kumbe wewe yani wewe, wakati mwingine tunaweza tukafikiri Mungu anakaa mbinguni au Mungu yuko mbali labda. Mpaka ninajiulizaga hivi, huwa kwa nini inafikaga mahali tunaomba kwa nguvu, yani kana kwamba Mungu yuko mbali. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe Mungu yu karibu kuliko hata mavazi yetu. In other words ni kwamba yani Mungu yu anakaa ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo vita vile ambavyo shetani alishaandaa katika ulimwengu wa roho, Mungu ndo akasimama kafanyaje? Kavipiga. Katupigania hivyo vita. Bwana Yesu asifiwe. Yaani pale hakukuwepo mtu wala akili za mtu wala ustadi wa uendeshaji. Hapana, ile vita Mungu mwenyewe ndo amepigana na akaishinda. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo nikaona hapana, hii labda Mungu anatukumbusha kwamba tumekaa muda mrefu, kila siku tunafanya maombi, kila siku maombi yanaendelea, lakini sasa hebu tuongeze nguvu kwa kanisa zima. Sikiliza mwanangu, nikwambie, maombi ndio njia pekee yake ya kukuunganisha wewe pamoja na nani? Na Mungu. Maombi ndio ambayo yanakufanya wewe ukumbuke wajibu wako. Yaani unapokaa mbele za Bwana na kuomba, ndipo unapokumbuka wajibu wako kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Na unakuwa uko tayari kuisikia hata sauti ya Mungu inapoongea. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa sio mtu ambaye ni mwombaji, sio kwamba Mungu atakusemesha hata kama umemkosea, hata kama umefanya dhambi, bado kwa sababu anakupenda na alimwaga damu yake kwa ajili yako, lazima atakwambia mwanangu, usifanye hivi. Bwana Yesu asifiwe. Atakwambia tu. Sasa wewe ndio ufanye moyo wako kuwa nini? Kuwa mgumu. Alafu matokeo yake unaingia kwenye shida kubwa zaidi. Sasa yeye Mungu ana kazi ya kuhakikisha kwamba anakupigania katika mazingira yote. Unapokuwa ni muombaji umenyenyekea, moyo wako unakuwa muda wote umepondeka, unakuwa ni mwepesi wa kuisikia sauti ya Mungu. Ndio maana huwezi kumkuta mtu muombaji ambaye anaomba katika roho na kweli anaweza kapingana na kazi yoyote ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ukimwona mtu yoyote anapingana na kazi ya Mungu, labda kwenye mchango, labda kwenye kufanya kazi yoyote ile, hata kwa kazi ya mikono, kazi ya utoaji, kazi ya zaka, ukiona anapinga tu, basi ujue kwamba huyo mtu hata kama ni muombaji huwa haombi, anapiga tu kelele mbele za Mungu. Lakini mtu anayeomba lazima roho ya unyenyekevu itamuingia, lazima roho ya utii itamuingia. Na itakapokuingia wewe roho ya utii, ndo chanzo cha wewe kuisikia. Hata Mungu anakuambia leo usisafiri ukatii. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukasikia sauti inakwambia leo usisafiri, au Mungu amekwambia mwambie mke wako asafiri, au mwambie mume wako asafiri, au mwambie kwamba nimeona kitu ambacho sio cha kawaida, hebu tujiulize kuna nini. Bwana Yesu asifiwe. Kaeni hapo chini, kemea kama ni roho za ajali, kama ni roho za mauti, kama ni balaa yoyote umeiona. Unaweza ukaota unaibiwa, unaweza ukaota umepotea njia, ulikuwa unaenda wapi ukapotea njia. Jiulize nini, kwa nini nipotee njia? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yaani unaota ulikuwa unaenda sehemu na hiyo sehemu unaijua, lakini unaenda unafika mahali ile njia imefanyaje? Imekupotea au imeishia njiani ile njia. Sasa jiulize swali, kwa nini? Biblia na Yesu anasema mimi ndimi njia, kweli na uzima.
Mtu hatafika kwa baba yangu pasipo nani? Pasipo mimi. Sasa ndoto kama ile inakuashiria kwamba wewe una safari ya kwenda mbinguni, lakini hutafika mbinguni, utaishia njiani. Nini sababu niishie njiani? Maanake huyo Yesu anayejua njia, kweli na uzima, hauko pamoja na yeye kiusahihi. Si unanielewa vizuri? Yaani hauko pamoja na huyo Yesu anayejua njia kiusahihi. Ndio maana anakuonyesha kwamba unaenda mwanangu, lakini hufiki popote. Kwa mtindo huu wa kuto kumtafuta huyu Yesu na kukaa naye kwa ukaribu, kwa kumtii na kujinyenyekesha kwake, hautafika. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo lazima uchukue, yani mtu anayechukua hatua baada ya Mungu kuongea naye katika ulimwengu wa roho ni mtu ambaye ana unyenyekevu wa maombi ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Tunaweza kaonyeshwa mambo alafu akasema hii ndoto tu jana, akaanza kuwaza hivi, jana mimi nilikuwa naongea nini? Niliongea na nani jana? Labda ni kwa sababu nilikuwa naongea na fulani. Usichukulie rahisi hivyo. Vita, yani Bwana wetu Mungu wetu, vita vyake ni katika ulimwengu wa nini? Ni katika ulimwengu wa roho. Na hivyo vita anavipiga Yesu pamoja na Mungu na shetani. Na hivyo vita umevionyeshwa wewe katika ndoto, kwa sababu haya ni masuala ya ulimwengu wa roho. Sasa wewe ukichukulia rahisi, umepotea. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu anakuambia mimi niko pamoja na wewe, usiogope. Usiogope. Sasa unatakiwa ujue hii changamoto ninayopitia nimeizalisha mimi au ni Mungu ananijaribu kuipima imani yangu mimi kwake, au kuna kitu gani? Bwana Yesu asifiwe. Hivyo ni vitu vya kujiuliza, na baada ya kujiuliza maeneo yote ukaona kwamba uko sahihi, basi jua tu ya kwamba Bwana vita hivi atavimaliza, wala usifanyeje, usiogope. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Mambo ya Nyakati wa Kwanza 16 na mstari wa 8. Mambo ya Nyakati wa Kwanza 16 mstari wa 8. Hapo andiko fupi tu sana, anasema mshukuruni Bwana, liitieni jina lake, wajulisheni watu matendo yake. Liitieni jina lake. Mshukuru Bwana hasa katika changamoto unazozipitia. Mwambie Mungu, ninakushukuru kwa sababu wewe sio mtu hata useme uongo. Wewe ulishaniahidi kwamba vita sio vyangu. Hizi changamoto unazozipitia najua wewe unazijua. Kwa hiyo nakushukuru kwa sababu uko kazini kuvipiga hivi vita. Jina la Bwana libarikiwe. Yuko kazini kuvipiga vita. Na kama yuko kazini, maana yake nini? Maana yake wewe ni kumshukuru. Asante kwa sababu unapigana vita dhidi ya maadui zangu, wewe Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo ukijua ya kwamba wewe na Mungu wako mmekaa vizuri, hakuna sababu ya kufanyaje? Ya kuogopa. Wewe ni kumshukuru Mungu katika kila jambo. Haiwezekani hata siku moja mtakatifu wa Mungu ambaye ameamua kusafiri kwenda mbinguni, ambaye siku zote atakuwa anatembea kwa mteremko, yani asikutane na changamoto yoyote, huo uokovu utakuwa sio uokovu wa kweli. Amen. Amen. Unajua kwa nini Yesu anapigana kila siku na shetani kwa ajili yako? Unajua kwa nini? Wewe kwa asili ni mali ya nani? Ni mali ya Mungu, sawa? Lakini kafika mahali shetani akakupora, shetani akakudanganya, shetani akakufanyia usanii mpaka ukamhama Mungu wako, ukamgeukia yeye, akakutumikisha. Na kiukweli ulifanyika faida kwake. Wewe mwenyewe unajua jinsi ulivyomtumikia kabla hujaokoka, ulifanyika faida kwake. Lakini pamoja na hayo yote, Bado damu ya Yesu ikawa inanena mema katika kiti cha enzi cha rehema kwa ajili yako, kwamba huyu Mungu lazima nimrudishe awe ni mmoja kati ya watoto ambao uliwajua kabla ya misingi ya ulimwengu kuwekwa. Bwana Yesu asifiwe. Hatimaye umeokoka. Hatimaye umeokoka. Sasa hebu niambie, kwa mfano, ulikuwa na mfanyakazi wako umemwajiri kwenye kampuni yako, au ni mfanyakazi wa ndani, au kwenye biashara yako, au shambani kwako, na ukamthibitisha kwamba ni mwaminifu, anafanya kazi kwa bidii, anafanya kazi kwa uaminifu, alafu anakupenda, alafu atokee mtu aje amchukue, yani aje amchukue kwa namna yoyote ile, kama ni kwa kumdanganya, kama ni kwa kumshika mkono, twende ukafanya kazi kwangu, vyovyote atakavyoweza kumchukua kutoka kwako. Nikuulize swali, hata kama wewe hujui kurusha ngumi wala teke, haujui kuongea, haujui kuokota mawe, utanyamaza? Utanyamaza mwanangu? Yaani utaumia sana, na baada ya kuumia utapambana kwa namna yoyote kuhakikisha mfanyakazi wako unayempenda, mfanyakazi wako anayekupenda, aliye mwaminifu kwako, anayekuzalishia, kwamba unamrudisha tena kwenye nini? Kazini kwako. Sasa ndivyo ilivyo sisi siku zote tulimtumikia shetani. Shetani alipata faida nyingi kupitia sisi wakati hatumjui Mungu, nyingi. Na hatimaye Yesu amekuja, ametubeba, ametuweka kwenye ufalme wake. Na Biblia inatuambia hivi, shetani ni adui mkuu wa Mungu. Maana yake kila siku anatafuta namna yoyote kuhakikisha kwamba wewe anakurudisha kazini kwake. Bwana Yesu asifiwe. Ndipo unapojisikia wakati mwingine unafika umekata tamaa, unajisikia kama vita, unajisikia kama wokovu umekuwa mgumu. Yaani shetani anakulagai usimtolee Mungu wako sadaka, anakulagai usimpende huyo Mungu wako, yaani umuone kama wa kawaida, akisema kama anasema mwanadamu hivyo. Lakini hivyo vyote ni vita katika ulimwengu wa roho. Vita katika ulimwengu, vita katika ulimwengu. Hivi mpo au mmehama?
Tupo.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Huo ndo uzima. Amen nayo ni kiroho, alisema mwanangu mmoja hapa. Sema amen kubwa, hicho nacho ni kiroho.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Sasa ile hali yoyote unayojisikia wewe kuchoka, ukaona kama safari imekuia ngumu, kila unapojaribu kufanya maendeleo unaona hayaendi, kila unapojaribu kugusa hiki unaona hakifanikiwi, usije ukadhani ya kwamba ni mambo ya kawaida. Shetani yuko kazini kukukatisha tamaa ili urudi ukamtumikie tena. Wakati mwingine anakuambia hivi, yaani wewe umesahau ulivyokuwa unauza pombe zile, ulikuwa unapata hela nyingi sana. Ulipokuwa unabadilisha wanaume kama magauni, si ulikuwa unapata hela nyingi sana. Ulipokuwa unataperi, unafanya wizi, si ulikuwa unafanya. Yaani shetani anakuhubiri, alafu unajisikia umechoka, na ukichoka kweli unajikuta umefanyaje? Umerudi kule. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa mimi najiuliza swali, sababu ni nini mpaka inafika mahali kweli kabisa hatuoni mabadiliko kama vile makusudi ya Mungu yalivyo kwa ajili yetu sisi, kama jinsi ambavyo Mungu ametukusudia sisi, mabadiliko yanakuwa hayapo. Alafu hata utendaji unakuwa si kwa mtu anayejua kwamba anayemtumikia ni nani. Yaani ni kama mtu asiyejua ya kwamba vita vyote anapigana Mungu.
Ni kama mtu asiyejua kwamba changamoto zote alizoshinda aliyomwezesha ni Mungu. Ni kama vile hajui ya kwamba siku zile za nyuma alivyokuwa nakabwa na wachawi, alivyokuwa nakabwa na vinamkera, alivyokuwa nalazwa kila wiki hospitali, leo hata madaktari amesahau, hata namba zao hazipo tena kwenye simu zao. Akienda hospitali ni mara chache na kwa muda mchache, na anapata matibabu kwa muda mfupi, anakuwa mzima. Amesahau, lakini bado hakumbuki ni nani aliyeniweka katika mazingira haya. Bwana Yesu asifiwe. Ni kweli ulikuwa unapata hela nyingi kwa njia ya dhuluma, ni kweli ulikuwa unapata hela nyingi kwa njia ya uchafu mbalimbali, lakini zote zilikuwa zinaishia hospitali, zinaishia kwa waganga kienyeji, zinaishia kwenye matambiko, zinaishia kwa mizimu, zote, na unabaki kama ulivyokuwa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini leo hata kama hupati zile hela ulizokuwa unazipata kwa njia ya ufisadi, lakini zile chache unazozipata bado kwako zinakuwa ni faida. Hazina matumizi yasiyo ya lazima, hazina matumizi ya kipepo. Matumizi yako ni matumizi sahihi. Yaani mimi na kazi ya kukufundisha tu jinsi ya kupangia budget na jinsi ya kuwa na nidhamu tu na hiyo hela. Lakini swala la kwamba hela yako itaenda kwa mganga wa kienyeji hakuko tena, kwamba utapeleka kwa mizimu haiko tena, kwamba utapeleka sijui wapi haiko tena. Ni swala tu la kujifunza sasa miguuni pa Bwana jinsi ya kuwa na nidhamu na hiyo hela, ili katika hiyo ndogo ifanye mambo makubwa. Na yeye alishasema yeye ni Mungu azidishaye. Manake huwezi kuzidisha kitu kama sio kidogo. Yaani kinakuwa kidogo alafu unakizidisha ili kiwe kikubwa. Bwana Yesu asifiwe. Manake Mungu wetu ni Mungu anayetamani sisi kuongezeka. Naye anasema yeye ni Mungu wa maongeo, manake anaongezeka. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mimi nataka nikwambie tatizo ni nini? Mbona sasa hii tupo tupo tu, yani kama vile tupo tupo tu. Bwana Yesu asifiwe. Geukia jirani yako mwambie moyo. Mwambie moyo.
Moyo.
Mwambie moyo wako ukoje?
Moyo wako ukoje?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mwanangu, shida kubwa inayotutesa sisi watakatifu wa Mungu, tumeokolewa sawa, na ahadi za Mungu ni amina, ni kweli sawa, lakini tatizo moyo. Moyo. Neno la Mungu nasema linda sana moyo wako kuliko kitu chochote ukilindacho. Linda sana moyo wako. Kwa nini? Kwa sababu chemchemi zote za uzima, za baraka, za amani, za furaha, za nini zinatoka wapi? Humo kwenye moyo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa moyo uliokuwa nao wakati haujaokoka, moyo uliokuwa nao wakati haujaokoka, bado umevuka nao kwa sehemu, ule moyo bado unatembea nao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na huo ndio unaokufanya unapiga mark time. Nini? Kwa sababu gani? Biblia inasema mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa nani?
Kiumbe kipya.
Kiumbe kipya. Ya kale.
Yamepita.
Kama ulikuwa na roho yoyote iliyo mbaya kipindi ambacho haujampokea Yesu, maanake huo moyo unatakiwa ufanyeje? Usiwe nao tena.
Tena.
Unakuwa na moyo mzuri, moyo mpya, moyo wa ukarimu, moyo wa utii, moyo wa unyenyekevu, moyo unaotetemeka unapolisikia neno la nani? La Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa shida inakuja hivi, kila siku ya Mungu tunalisikia neno la nani? La Mungu. Na kusudi ya neno la Mungu au kusudi la mafundisho ni ili tusikie, ili tubadilike. Amen. Imani chanzo chake ni kusikia.
Kusikia.
Utasikia kutoka madhabahuni, Utasikia kutoka kwa watu, utasikia aidha kwa kusoma, utasoma, lakini utasikia neno la nani?
Mungu.
La Mungu. Lile neno ndilo linaloweza kubadilisha moyo wako. Endapo tu, sema endapo tu utaliamini hilo neno na kulishika na kulitenda.
Endapo tu.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sasa shida inakuja, watu wanasikia neno na neno linamgusa kabisa kwamba mimi hapa bado sijakaa vizuri, lakini kitendo cha kuchukua hatua ili atoke pale alipokuwa kwake bado anakuwa na moyo mgumu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kitendo cha wewe kuwa na moyo mgumu kitakufanya kuto kuongezeka katika imani, na usipoongezeka katika imani kuna mambo hautafanya, automatically utaona kama unapoteza, kwa sababu usipomwamini Mungu kwa viwango vyote, usipomwamini Mungu bila mashaka, maana yake kuna mambo hautafanya kwa sababu uamini kwamba utatendewa kama neno lilivyosema. Sijui tuko pamoja? Tuko pamoja? Tuko pamoja?
Amen.
Sasa kusudi la neno ni kukuinua wewe katika imani. Usipoinuka wewe katika imani, maana yake utakuwa na mashaka katika imani. Ukiwa na mashaka katika imani, maana yake utakuwa na mashaka katika kutenda kile unachoagizwa na Mungu. Na ukishakuwa na mashaka ya kutenda kile unachoagizwa na Mungu, maana yake una mashaka na huyo Mungu kwamba kuna vitu vingine hawezi. Unaona hasara hiyo?
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Utaona ni hasara. Utaona kama vile hii ni usanii tu wa wanadamu, wakati Biblia unayo na neno lipo. Alafu nadhani ya kwamba wanadamu wanafanya usanii. Kweli mimi sikatai. Wapo watumishi wa Mungu wengi wanafanya usanii. Andiko linageuzwa geuzwa hivi, lakini hatafuti andiko jingine la kusapoti hilo andiko, anawaweka katika mazingira fulani ambayo yani wala hayamsaidii. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani kwa mfano mtu anakwenda mbele za mchungaji au nabii au mtume kwenda kuomba maombi, alafu yeye mwenyewe imani yake ina mashaka, yaani amwamini Mungu inavyotakiwa, ana mashaka na Mungu, alafu anaenda kwa mtumishi wa Mungu ili akamuombee. Sasa swali linakuja, anayeponya ni yule mtumishi wa Mungu au anayeponya ni Mungu?
Mungu.
Kwa hiyo kama wewe humwamini Mungu, automatically bado hata kama yule utahisi kama umepona, huo ni usanii tu, yaani ni hali fulani ya tumaini. Unajua mtu anaweza akaombewa akajisikia tumaini kama amepona, umeelewa? Lakini akitoka hapo ndo anaenda kufa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wameombewa na wakahakikishiwa kwamba wewe umeshapona, hauna tena pressure, hauna tena ukimwi, hauna tena nini, kwa hiyo kuanzia sasa usimeze dawa. Bwana Yesu asifiwe. Anatoka hapo na hiyo tumaini ya kuombewa, na anaweza akakaa tu wiki moja hajameza dawa na anajiona fresh. Lakini siku huo ugonjwa ukigeuka unamtoa. Bwana Yesu asifiwe. Mtu amepewa magongo, ameshawekewa chuma kule kwenye mifupa, amepewa magongo na wataalamu. Huyo huyo Mungu ndiye aliyetupa utaalamu sisi, kwamba atatembea na hicho chuma kwa taratibu akisaidiana na magongo ili mpaka ile nyama au mfupa uunge vizuri. Kishaunga vizuri, watakuita, watatoa hiyo chuma, alafu watakupa tena muda wa kuendelea kufanya mazoezi na magongo yako kwa muda fulani, hatimaye unaimarika, hatimaye unakuwa salama. Bwana Yesu asifiwe. Ndio kanuni za nini ambazo Mungu alitufundisha. Lakini muujiza, sikiliza, muujiza wa Mungu haufungwi na kanuni, si ndio? Unajua kabisa kanuni ya Mungu haifuati hizi kwenye za wanadamu. Yeye akiamua kufanya muujiza anafanya papo kwa papo. Kwa hiyo mimi ninachokiangaliaga au ninachotamani kukiona ni kwamba mtu amekwenda na magongo, anachechemea, alafu umemwombea, yani akiachia magongo ni kwamba hachechemei wala haoni kitu chochote, hasikii kitu chochote. Huo ndio muujiza wa Mungu.
Lakini mtu unamwambia tupa magongo huko, tembea, alafu anashangilia amepona. Alafu akitoka huko ule mguu ule mfupa unaenda unaoza. Aidha wavunje tena waanze upya, au aendelee kusimama katika hiyo imani asubiri kufa au akakatwe kabisa mguu. Bwana Yesu asifiwe. Wewe mwenyewe kwanza ndio unayetakiwa ujue, hivi Mungu akisema amesema au Mungu ni Mswahili? Bwana Yesu asifiwe. Ukishaamini ya kwamba Mungu akisema amesema, alafu ukaungana pamoja na imani ya mtumishi wa Mungu, mkafanya maombi pamoja, kitakachozaliwa hapo ni kitu natural, yani ni kitu halisi kutoka kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sio wewe unataka mtu akuombee kwa jina la Yesu, alafu kutoka hapo una mizizi, kutoka hapo unaenda tena na kwa mizimu, kutoka hapo unaenda tena na kuwaomba wafu. Hapana. Mungu hachanganywi na kitu chochote. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mungu akatuambia sisi, yani Musa anamwambia Yoshua, na leo Mungu anatuambia sisi pia, mpaka kesho atawaambia na wengine kupitia hiyo, kwamba maneno ya kitabu hiki au torati hii isiondoke kinywani mwako, bali yatafakari maneno yote yaliyomo humo. Maneno yote, sio kidogo, maneno yote yaliyomo humo. Alafu ukishatafakari, sio kae kimya, angalia kuyatenda sawasawa na jinsi yalivyokuagiza kutenda. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mbona unanishangaa alafu nasinzia? Ndio bahati mbaya sana. Yaani ukitoka hapo wewe unaendelea kuwa vile vile, yaani hakuna ongezeko. Bwana Yesu asifiwe. Hizo ni vita katika ulimwengu wa nini?
Roho.
Shetani anajua hapa huyu nikimwachia tu akisikia akielewa nimemkosa. Kwa hiyo anakutia usingizi, anakutia kuchoka, usielewe, usisikilize, ubaki pale pale. Bwana Yesu asifiwe. Yesu huko anakazana kukuambia, shetani anakazana kukupepelea ili usinzie. Hivyo vita. Lakini Biblia inakwambia usiogope wala usifadhaike. Yesu wako ni wa kushinda siku zote. Bwana Yesu asifiwe. Angalia kuyatenda yote yaliyoandikwa kwenye Biblia. Bwana Yesu asifiwe. Angalia kuyatenda yote sawa sawa na vile ulivyoagizwa. Ukikubali tu kama kuyatenda kama ulivyoagizwa na kuyatii, Biblia inasema utakula mema ya nini? Ya nchi. Kama unataka kujenga mwanangu, hata ungelikuwa na mahela, hata ungekuwa na nini, wewe tii nani? Mtii Mungu pamoja na neno lake. Bwana Yesu asifiwe. Kubali Mungu pamoja na maagizo yake. Kubali kutii kila anachokuagiza. Hata kile kidogo utakachokuwa nacho yeye atakizidisha, atakiongeza, na hatimaye utashangaa sio yule. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, si tunamkumbuka Ibrahimu kwa wasomaji Biblia? Abraham alikuwa anakaa kwenye familia ya watu washirikina, watu watenda dhambi, watu wasiomjua Mungu kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini neema ya Mungu kama iliyokukuta wewe, umetoka kwenye ukoo mkubwa, yaani familia kubwa, ukoo mkubwa, umeokoka peke yako. Hiyo ni neema inawakutaga watu wachache. Sasa wewe ipoteze uone hasira za shetani zitakapokurudi wewe kwa kitendo cha kuwaacha kwa muda fulani. Bwana Yesu asifiwe. Ibrahimu akaambiwa, toka wewe katika nchi ya jamaa yako, nenda mpaka huko nitakapokuambia. Bwana Yesu asifiwe. Hivi hapa tulipo wanangu, Tunakwenda bado mpaka pale ambapo Bwana atafanyaje? Atatuambia sasa ndo hapa. Tafsiri yake ni nini? Tafsiri yake bado tunayaendea maendeleo, tunayaendea mafanikio, tunayaendea yani mambo mengi ambayo Mungu ametuandalia, bado tunayaendea. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa kawaida ukishatoka huko unatakiwa uanze kubadilika. Ibrahim alipotoka tu katika ile nchi ya jamaa zake washirikina wale wachawi, Biblia inatuambia Ibrahim akawa tajiri kubwa wa mifugo na nini na fedha. Bwana Yesu asifiwe. Bado akaja akamwambia wewe sasa, yani lazima ukiokoka muda mchache ubadilike. Uanze kubadilika katika tabia, moyo wako uanze kuumbwa upya, uanze kukubali Mungu, uanze kufanya maagizo ya Mungu. Alafu unashangaa Mungu anakutoa hatua moja kwenda hatua nyingine. Hiyo ndo kanuni ya Mungu, maana yake yeye huongezeka. Sasa lazima na wewe uongezeke. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi tangu wameokoka hawajaongezeka kwa lolote? Nyosha mkono. Bwana Yesu asifiwe. Kama hujaongezeka kiuchumi, umeongezeka kiafya. Kuna watu yani unamuongoza sala ya toba anakuja kuokoka nia amechoka. Unajua kuchoka? Ukiangalia hivi usoni unaiona roho ya mauti. Lakini ukishamuongoza sala ya toba, akienda nyumbani akirudi, sio yule wa jana. Akienda tena akirudi, anazidi kung'aa. Siku usiodhani amekuwa kijana kama alikuwa anaonekana mzee. Bwana Yesu asifiwe. Huko nako ni kuongezeka katika nini? Kiafya. Mungu anakuboresha. Amen. Wengine tulikuwa tujui kuvaa. Yaani ukishapiga shati hapo, umefunga vishikizo viwili tu hapa, kifua kiko, wewe unapuyanga tu. Unajua hayo ndio maisha. Lakini tumekuja kwa Yesu akatufundisha kuvaa na suti. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo kuna ongezeko moja baada jingine. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tamani kuona kwamba na wewe unaongezeka siku hadi siku hadi. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Kwa hiyo mwanangu, usiogope wala usifadhaike. Mungu ulionaye ni Mungu mkuu sana. Na hiyo changamoto unayoipitia ujue kabisa hivyo ni vita baina ya Mungu wako na adui yake mkuu. Wewe mwambie Mungu, ninakushukuru kwa sababu najua vita hii utaimaliza wewe, maana ulishaniahidi vita sio vyangu. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Haleluya, haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Hivyo tu ni kuliamini neno la Mungu, ni kumwamini Mungu kwamba yupo kwa ajili yako. Amen. Amen. Sasa ukionyesha mashaka katika imani, ndio chanzo cha wewe kuona kabisa kwamba mambo yamekukalia kichwani, ndio chanzo cha kukata tamaa, ndio chanzo cha kuona kwamba bora kule nilikokuwepo. Kaanza kwa kama wana wa Israeli wakaanza kulia, turudi tu kule kwenye utumwa, tukale makongomanga na matikiti, lakini huku jangwani shida yote ya nini? Yaani yuko tayari kula makongomanga na matikiti, lakini apate shida ya kutumikishwa na kupigwa, kufyetua matofali ya moto. Bwana Yesu asifiwe. Wewe mwenyewe ni shahidi, hela ulikuwa unapata, lakini mateso ulikuwa yapata, magonjwa, mara umepigwa ngeo huko kwenye baa huko umepigwa ngeo, mara umefanyaje, yani hivyo utumwa wa hali ya juu. Leo unakaa kwa amani, kwa furaha, hata kama shilingi una, lakini wewe ni tajiri kuliko wale wenye mahela yao. Sema amen. Mambo ya Nyakati wa pili wa kwanza 28:20, nisome hapo tumalizie hapo. Jina la Bwana libarikiwe. Biblia inasema Mambo ya Nyakati wa kwanza 28 mstari wa 20, kisha Daudi akamwambia Sulemani mwanaye, uwe hodari na mwenye moyo mkuu, ukatende hivyo usiogope. Ukatende hivyo usiogope. Manake hapa kuna maagizo alipewa. Na wewe kuna maagizo mengi umepewa, na mimi kuna maagizo mengi nimepewa. Mungu ananiambia hivi, nikatende bila kuogopa.
Maana yake nini? Usiogope wala usifadhaike, kwa kuwa Bwana Mungu wangu yu pamoja nawe. Yeye hata kupungukia wala kukuacha, hata itakapokamilika kazi yote ya huo utumishi wa nyumba ya Bwana. Wakati Daudi anamwasa mwanaye Suleiman, alimwambia, Mungu wangu ni mwaminifu. Mungu wangu namjua, sio muongo. Mungu wangu atafanya kama alivyoahidi. Wewe fanya tu kazi ya Mungu, lakini subiria baraka zako zinakuja. Subiria baraka zako zinakuja. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo mwanangu, nikuombe sana, jaribu kuchunguza moyoni mwako mna nini. Kuna upinzani katika kazi ya Mungu? Kuna upinzani katika imani? Au katika mambo ambayo umeendelea kujifunza, umeendelea kufundishwa, moyo wako unakataa au unakubali? Na ukweli ni kwamba moyo ulio msafi ndio ambao utapokea makusudi na mapenzi ya nani? Ya Mungu. Lakini moyo ulio mbovu, Mungu hawezi akaachilia maagano yake na ahadi zake kwa moyo mbovu. Kwa nini? Automatically alishasema mpaka ukubali na kutii ndipo utakapokula mema. Yeye aweze akakiuka neno lake. Amen. Amen. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Kama unayo furaha, hebu mpe Yesu makofi mengi na vigelegele. Haleluya, haleluya, haleluya. Hebu nikuombe sasa usimame. Nikuombe sasa usimame. Shuka Bwana na uweza na nguvu. Shuka Bwana na nguvu zake.
Nijapopita katika mapito na majaribu, ninapopita katika changamoto mbalimbali, Bwana uweze kupigana vita dhidi ya maadui zangu, maana ni ahadi yako Bwana kwamba wote watakao na hasira juu yangu watafadhaishwa, wataangamizwa, watakuwa sio kitu mbele yetu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Naachilia neema na baraka juu yako wewe ambaye umekuwa na mashaka, wewe ambaye umekuwa na hofu, Bwana akujaze kwa moyo wa ujasiri. Bwana akujaze kwa moyo mkuu. Bwana akushike kwa mkono wake wa kuume, wala usiogope wala usifadhaike. Bwana Mungu wako atakuwa pamoja na wewe katika maisha yako. Bwana yupo kwa ajili yako. Mwambie Bwana, ninakushukuru kwa kuwa umenipenda. Mwambie ninakushukuru kwa sababu umeniokoa. Kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, baraka za Bwana ziambatane pamoja na wewe, sema amen. Baraka za Bwana ziambatane pamoja na wewe, sema amen. Bwana akujaze, Bwana akujaze kwa baraka zake na kwa nguvu zake katika jina la Yesu, sema amen. Mungu wa mbingu na nchi asikie kilio chako wakati wowote unapomuita, sema amina kubwa kama unaamini. Bwana akufunike kwa damu yake, Bwana akufunike kwa ulinzi wake, Bwana akufunike kwa upendo na rehema zake katika jina la Yesu. Amen. Mungu wa mbinguni na akubariki. Pe Yesu makofi mengi na vigelegele.